Tumesikia maneno mengi kadhaa kwenye mitandao, kwenye jamii kuhusu masuala ya uzazi, kwa maana ugumba na tasa, kwamba chanjo inaleta madhara ya mwanaume kupunguza nguvu za kiume na kwa wanawake hasa wa vijana au watu ambao hawajaolewa au kuzaa, kwamba mayai yao yatakuwa hayana uwezo tena ya kurutubishwa kwa ajili ya watoto. Naomba nijibu hili swali kwa maana tamtadha namna hii. Chanjo haingilii mfumo wa uzazi. Chanjo inahusika na mfumo wa kinga za mwili, immunity. Haihusiani kabisa na mfumo wa uzazi. Mfumo wa uzazi ni mfumo ambao unajitegemea, hauna chembe chembe zozote zinazohusiana na masuala ya kinga ya mwili. Kwa hiyo hii dhana ambayo inazungumzwa sio sahihi na sio kweli, na hakuna sayansi au hakuna utafiti wote ambao umeonyesha kwamba mtu anapopata chanjo anaweza akawa tasa au akashindwa kuzaa au kuzalisha. Naomba hiyo dhana watu wachukue kwamba sio sahihi, na hakuna kitabu chochote chenye sayansi au utafiti wote ambao umefanyika unaonyesha kwamba ukipata chanjo unaweza ukaathiri mfumo wa uzazi.
Ujanja.